Shughulika.
Tusiachane sababu ya
Nisaidie mic yangu.
Wewe shughulika. Wewe shughulika bana.
Oi guy.
Nisaidie mic yangu. Fuata tu bwanako muongee. East and Central Africa, the only channel that inawaletea vitu venye viko kwa ground. Sasa make sure you have subscribed and share the video. Hello my dear, to the share. Excuse, ni ajeni? Mko poa? Pia mimi niko poa. Naitwa Thompson na I'm a content creator na nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pastor Show. So nilikuwa nimekaa hapa hata nangoja tu, naangalia tu watu wanapita, at least niombe subscription. Tuko at 205,000 subscribers, tunaelekea 300,000 subscriber. So tulikuwa tunaomba tu subscription if you are comfortable nayo, then huwa pia si bure. Kuna kuanga na katoken ambayo tunapeana juu. Yeah, so I don't know if you are comfortable.
Yes.
You are comfortable? Wow. So si mnaweza nisaidia simu zenyu. Do you have a data? Uko na data? Kama una ni hotspot. Okay. Yeah, hotspot. Pastor Show. Ushaisikia jina kama hiyo? Hiyo Pastor Show.
Pastor Show.
Eh, hata ndio hii. Naiona, niingia hapo na subscribe then finya kengele unafinya all. Ushaisikia jina kama ushaiona? Unaweza ona hata content tunafanyanga. So nisaidie yako mama. Nitolee password. Unaweza ona hata content ambayo tunafanyanga. Eh, ushatoa. Wow. Mama, ushaisikia story ya Pastor Show? On the first time? Pastor Show. Ndio hiyo, unakuja hapo, ingia hapo. Then una subscribe, then hiyo kengele unafinya all. Hivyo tunaweza ona the contents na tuwa tunafanya. Yeah, it's just easy like that. Aya, bado huwa tunaona hapo hivyo tuna deal na mambo na watu wawili, unaona shughuli kama wawili, huwa tuna deal na mambo na couples. So sijui kama nyinyi ni couples bado, juu huwa tunapeana zawadi, tunapeananga 30,000 kwa couples. Only couples. Yeah, 30,000 na ng'ombe plus ng'ombe sita zenye kama hujapeleka mahari tunakupatia ng'ombe sita unapeleka mahari. In case ukuwa umepeleka mahari uko na nyumba nyumbani na hujaweka haina stima, tunajisimamia, tunaenda tunakuwekea solar free of charge. Kama nyinyi ni couples tu, then tuongee kidogo. I don't know if you are interested na hiyo. You are interested? So are you couples?
Yeah.
Yeah.
You're couples? Wow. Si nimeruhusu tu niwaeke hii mic hapa tu. Unajua tuko na kamera pale and we are recording. Are you comfortable? Wow. Acha niweke. Nimepata wageni mkubwa, uniambie mali tuko sawa kusimama. Good one. Niambie kama tuko chonjo hapa. Songe mbele. Kujeni. Hapa. Ah, songa tu hapa. Songa hapa. Good one. Hivyo tuko chonjo? Now, mimi niliwaambia naitwa Thompson. Si ndio? Si pia nyinyi wajue majina.
Mi naitwa Milan John Francis.
John Francis.
Kutoka kaunti ya Kitui, but naishi huku Nairobi. Pale Kingston kwa mafuta.
Okay.
Yeah. Saa nilikuwa tunatembea tembea tu hivi kiasi.
Okay.
I'm Miriam Mwende kutoka hapa Santon.
Oh, unatoka Santon.
Yeah.
Na mbona kwani hamkai pamoja?
Tunakaanga pamoja.
Na si wewe umesema unatoka wapi?
Mtomo.
Ah, hapo kwa mafuta, sijui umesema story ya kwa mafuta.
Canston kwa mafuta.
Canston kwa mafuta. Na wewe umesema unaishi wapi?
Hapa Santon.
Is it the same place?
Yeah, hapa juu hapa Santon.
Kwa anasema Canston, unasema Santon.
Ni Santon.
Ni Santon.
Santon.
Oh. Unajua nimesikia ni kama Kings, unajua kuna place inaitwa Kingston.
Oh.
So you know that place. Kuna place ambayo inaitwa Kingston na kuna place inaitwa Santon. Si ndio?
Mm.
So mi by the way, mi hata ni mgeni huku, ndio first time yangu kuja huku kuangalia angalia, at least nitembee tembee niangalie nione mtu kama anaweza tusaidia, si ndio?
Mm.
So unajua hii dunia ni kusaidiana.
Yeah.
Sasa hii ukipata 30,000 free of charge unaweza fanya nao nini?
Mm.
Yeah.
Ah, nafaa kuchangamuka, nijidie kabiashara tu, yani kabiashara fulani nijiinue tu.
Okay. Ndio hiyo, si ndio?
Mm.
The same way. Sasa hii mimi hapa hivi nawapatia 30,000 just because of ya kuongea na mimi na kukuwa na at least heshima kwangu, si ndio?
Mm.
Hii ndoa mmekaa miaka ngapi?
Hii ndoa tumeishi tuseme mwaka mmoja miezi 2.
Mwaka moja miezi 2.
Hata tunaenda kukamilika.
Oh. Kwa hiyo miaka moja miezi 2 umeona changamoto yoyote? Juu though hapo najua bado ndoa ni fresha.
Mm.
Hapo bado mnaitana babe. Kuna changamoto ambayo umeona kwa kiwewe
Hapana.
kwa hiyo miaka moja miezi 2?
Sijaona changamoto yoyote.
Ukweli?
Mm.
Na wewe, what about wewe?
Mimi?
Unajua wewe ni mzee, mzee usituambie hujaona changamoto juu. Unajua mzee, the moment umeoa, hapo ndio sasa majukumu huanza. Si ni kweli? Hapo ndio majukumu wao zinaanza. Mko na mtoto?
Yeah.
Mko na mtoto? So obvious najua kuna changamoto. Usiniambie una changamoto. Unaweza tuambia ni changamoto zinakaaje?
Sasa mi tangu nioe, changamoto yenye naweza waelezea saa ni ile tu, yani ile tu kusumbuana na mabeste majamaa. Yani mtu kuna tuseme tu watu fulani, mtu fulani anataka kugongea. Yani tuseme kama saa hii hapa tu sikile mtu kutoa shida zake, at least tuoane. Tuseme saa mimi wife wangu nilimuoa akiwa na mtoto. Yani yule jamaa mwenye alikuwa amezaa huyo mtoto na yeye simwaminiangi vizuri, naona ni kama anagonganga na si eti.
Kwa nini unaona hivyo? Kwani shida imekuwa kushaikuwa na kaishu ndio maana uone hivyo? Mbona uone ushuku? Mbona uone unashuku hivyo?
Sababu ya kushuku hivyo, namba ya huyo jamaa huwanga naijua. Sababu venye tulikuja tukakutana na yeye, mimi aliniambia kila kitu, hakunificha. Akanielezea mpaka akanionyesha huyo baba mtoto. Sasa namba yake naijua, niliacha namba ikiwa imeblokiwa.
Okay.
Sasa nikakuja kuta tena nimetuma message fulani, message fulani hapo kwa simu yake. Nikamuuliza. Nilipomuuliza akaniambia mimi sijui. Sasa mimi wachanga simu hapo kama ni hao mabeste wangu hapo.
Okay.
Hapo job kama ni wao wanatumia.
Okay. Aha. Ni ukweli Kenya anasema ama ni allegation tu?
Si ukweli.
Ni ukweli anasema okay, alikuwa na mtoto.
Mm.
Ni sio shida. Huwa mnaongea na baba mtoto?
Hapana.
Huwa muongee? Mbona anasema anaona ni kama kuna message ilitumwa. Message ilikuwa inasemaje?
Message. Kuna muda nilikuwa nimelala hospitalini. Nilikuwa mgonjwa. Saa hiyo message, hiyo siku hiyo message ilitumwa. Nami mimi nililala miezi 2 hospitalini.
Ukiugua.
But yeye alikuwa anajua mimi niko OC, lakini hakuja kuniona siku moja. Na mimi ni bwanake. Yeye si bibi yangu. Mimi hakuja kuniona hata siku moja. Saa hiyo siku nilikuwa natoka hapo. Nilikuwa natoka OC. Na yeye Kuna huyo best yake alikuwa amemtumia hiyo message ya atatoka home, ni kama anakuja OZ, alafu akuje ukambo hapo kwa huyo jamaa. Saa huyo jamaa mwenye alizaa huyo mtoto naye, unaona? Na sasa venye alitoka kwa nyumba, hata hakuwa ameisha, hakuwa already ameondoka akaenda kwa huyo jamaa. Mimi nika ona ile message.
So yeye ndiye alikuwa ametumia hiyo message akisema ati anatoka, unatoka OC akuje, ama ni yeye anatoka OC?
Ni yeye anatoka home.
Aha.
Ajifanya ameenda OC, alafu aende kwa huyo ba mtoto.
So alikuwa ajifanyie nani?
Si mimi.
Hiyo wakati ulikuwa je hospitali ama ulikuwa? Oh, alikuwa akuja kuone OC then aende kwa baba mtoto. Oh. Is that true?
No, si kweli.
Si kweli aje na tulikuta message. Si kweli aje.
Mmekuwa mkikaa na issues kwa nyumba. Do you love this guy?
Yeah. Nampenda.
Out of 10 unamrate ngapi? Out of 100 utamrate ngapi? Utampea rate ya ngapi?
Rate ya ngapi?
Out of 100 unampea ngapi?
100%.
Since hiyo kitu ilifanyika, hiyo sasa hiyo story yenye unanipea ilifanyika lini? Ilikuwa ni kitu Ni kitu sasa imekaa ama ni kitu bado fresh?
Hiyo story? Hata haijakaa. Bado hasira haijatoka kichwani.
Na mlisolve aje? How did you solve that? Yenye mpaka sasa bado mko pamoja.
Hakuna venye tulisolve na yeye. Sasa tuko hivi 50-50, yani tunaishi hivi hivi. Hakuna mwenye kuamini mwenzake.
Yenye hata mpaka sasa umwamini.
Eh. Sasa tamwamini aje kama nimemaliza miezi miwili OC na kuja kuniona?
Mbona Mbona ukuenda kuona bwanako hospitali?
Sasa tamwamini vipi?
Shida ilikuwa gani?
Kuna hakuna.
Usiseme hakuna, na anasema hapa vizuri alimaliza miezi miwili.
Miezi miwili.
Alimaliza miezi miwili hospitalini, amelazwa. Ulikuwa unaugua nini?
Nilikuwa na hii, yani inaitwaje?
Shida ya mapafu.
Eh, ya mapafu.
Kupumua.
Kupumua.
Okay. Amekaa hospitalini miezi miwili haujaenda kumuona, mbona?
Hakuna. Lakini basi Kama basi nilikosa kwenda kukuona hospitali, basi naomba unisamehe.
Hakuna haja saa. Sasa unaweza sasa bro.
Pita tu. So leo ndio unaona uombe msamaha ama ulishaiomba, ashaikuomba msamaha? Ashaikuomba msamaha ama ni leo ndio ameamua kuombe?
Mimi ashaniomba.
Ashaikuomba?
Ashainiomba msamaha hata siku moja hivi.
Ajai. Okay. Ah, so acha tufanye kitu mbio mbio juu anaona ni kama anakuwekelea, si ndio?
Yeah.
Unasema anakuwekelea hizo vitu. Kenye nitafanya, utanisaidia simu yako, unisaidie simu yako. Tuangalie messages ndio nihakikishe hiki tunaongea ni ukweli ama ni uongo. Umeelewa? Pia wewe nihakikishe kenye anasema ni uongo ama ni ukweli. Umeelewa? So ni simu yenu tu ndio nitaitisha na ndio itaniambia ukweli. So nisaidie uniwekee password niangalie. Maybe pia wewe unaweza kuwa uko na mwingine nje. Na maybe amejua, that's why anafanya hizo vitu kama hizo. Umeelewa? Yeah. So nisaidie simu zenyu. Ushaishuku bwanako?
Yeah. Siku mingi sana.
Aha. Ushaishuku anaenda nje ya ndoa? Ulimshuku aje? Ulimpata ama kuna kadem fulani?
Sijawahi mpata, lakini huwa namshuku tu hivyo. Sijawahi mpata hata siku moja. Yeah.
Tabia zake huwa zimechange kwa nyumba?
Yeah.
Okay. Ni nini alikuwa anafanya yenye afanye?
So alikuwa akienda kazi yani napata ni kama kiwango cha pesa ananiletea kama chote, lakini siku hizi 150, hizo zingine sijui zinaenda wapi. Zile mingi zinapotea. Kwa maana namshuku hivi siku hizi anapeleka pesa wapi lakini.
Okay.
Yeah.
Nisaidieni simu zenyu. Tolee tu password. Hapa kumbe kesi imepatana na wenye walikuwa na issue. Acha, lakini hakuna haja mkukae mkishukiana shukiana, si ni kweli? The best way ni tuangalie tujue.
Kama ni ukweli ama ni uongo. Si ni ukweli?
Yeah.
Yeah. At least unajua ukijua ukweli ile kitu inakutoka kwa moyo. Si ni ukweli? Haya, acha nianze na mzee. Umesema mzee, umesema unashukiwa since utoke hospitalini pesa imeanza kuenda hivi hivi. Si ni kweli?
Yeah.
Kuna msichana ambaye unaweza kuwa unaona unashuku na yeye?
Yeah, huko Shango.
Anaitwa nani? Anaitwa nani huyo msichana? Tu search tu jina yake. Anaitwa nani?
Anaitwa Kanini.
Kanini. Acha tuingie WhatsApp. Search Kanini. Kanini. Eh, ndio huyu. Acha tuone the messages. Huyu Kanini ni nani wako?
Kanini kazini yangu.
Ni kazini yako. Unamshuku na kazini yake?
Huyo sijui vizuri kama ni kazini yake kwa sababu nimeona siku mingi sana. Akiniambia tu ni kazini yake lakini niko na doubt.
Okay.
Yeah.
Acha tuangalie. Acha tuangalie tu tukiwa na wewe hapa. Sisemi oho. Unaona? Anaulizwa, nilisikia ulikuwa mgonjwa na hatuwezi sema. Anamwambia ni wenye hata simu yangu hata sikuwa naweza tumia kwa sikuwa naweza hata kupumua vizuri. Nilikuwa nikipumua nasikia uchungu. Akamwambia, oh, I'm sorry. I hope sahii unaendelea poa. Akamwambia yeah, at least naendelea poa. Hadi sahii bado sijatoka. Akamwambia what? Na huwezi ongea na huku home hata hakuna story tunajua. Aha. What about bibi yako? Mbona atuambie hata ripoti? Akasema, akamjibu ati hata bibi yangu since nianze kugonjeka sijaimwona hapa. So sijui shida ni nini. Akamwambia ali hajai kuja. Akamwambia ya. Hapa naona ameongea Kikamba. Unaona? Hiyo Kikamba sijui anamaanisha nini. Hapo kwa Kikamba ulimaanisha nini?
Kwa Kikamba?
Naona hapa mliongea Kikamba.
Alikuwa ananiuliza na huyo wife wako kama ni wife wako, si kwa Kikamba. Kama ni wife wako, mbona asikuje kukuona OC?
Oh.
Kwa Kikamba.
Kwa hivyo umekuwa ukinichiti na kazini yako au sio?
Sasa nikukushiti aje?
But hapa sijaona mambo ya mapenzi.
Eh, makosa ni yako. Hapo hakuna mambo.
Hapa sijaona mambo ya mapenzi. Nikamwambia okay, tunakam hivyo na your mom. Tunakam na mama yako kwa hosi gani? Sitataja jina hiyo hosi, niko hiyo hosi. Then ukam mkifika niko ward number 3. Nikamwambia no problem. Baadhi hiyo tu ndio ni walikam?
Eh, walikuja.
Hadi na mamako.
Ah.
Na kwani mamako hakumuulizia?
Kuuliza na wife wangu.
Eh.
Si alikuwa anatoka tu. Alikuwa anatoka kila after 2 days.
Your mom, Ngoja, wait, wait a minute. Venye mamako alikuja usiku kuona, kwani hakumpigia hata kuulizia yeye mali yako? Alikupigia mamake?
Si.
Kwani hakumpigia?
Mimi sijui kama alimpigia.
Akiwa hapo hakukuuliza.
Si aliniuliza. Lakini mi venye aliniuliza, unajua sikuwa napenda maneno mingi. Mimi nilimwambia tu anga anakujanga tu kuniona kama mwanaume tu sivyo.
Oh, sasa ukanini ndio ulimwambia tu ukweli. Oh.
Sababu nikikosa tu kumwambia hivyo, lazima pia yeye aumwe sana.
But sioni kitu mbaya wakiongea na Kanini. Kuna nani mwingine unaweza kuwa unashuku?
Mweni.
Mweni. Turudi tu search. Mweni. Kwani ulidelete message zako na Mweni juu sioni any chat wewe na Mweni amuongeangi kwani?
Ah ah. Unless kuongea na simu. Lakini
Namba yake iko wapi? Namba yake.
Unaona ndio iko WhatsApp na ati iko blank. So unaona ati hakuna messages kwa Mweni.
Hakuna.
Ongea ukweli bro, una cheat na Mweni pia?
Ah. Mimi hakuna kucheat na cheat na yeye.
Hebu niwekee anti delete hapa.
Umekuwa ukicheat au sio?
Hakuna, sasa nimekuwa nikikucheat vipi?
Hakuna nini?
Wakati simu yenyewe inaongea ukweli.
Nimekushiti makosa ni yako, mimi sioni venye naweza maliza miezi 2 hosi bila kuja kuniona, eti naona sema eti mume wangu, mume wangu. Mume wako saa ngapi?
Anti delete. In case you delete message itapatikana tu.
Sawa, kama mnaweza ipata mtaipata. Ndio iko.
Niweke tena password. In case you delete message bro, I hope huja delete message.
Manda siwezi nikadelete
Isikuwe kitu bibi yako anasema ni ukweli.
Hakuna ukweli
Isikuwe hivyo venye ulikuwa unamshuku ukaamua pia wewe utafute.
Hakuna ukweli uko hapo.
Haya. Tuangalia bibi yako. Umesema unamshuku na baby daddy. Baby daddy wako anaitwa nani? Niende WhatsApp. Baby daddy anaitwa nani?
Murimi.
Morimi. Hebu spell M
I
I
R
M R I.
I Ni M U.
Hebu andika.
M U.
Murini. Oh, ndio mnaita Morini.
Yeah.
Oh, ndio hiyo. Sasa tusome na wewe. Wewe ati yo, saidia tu mic. Tusome ati yo tunakuwekelea nini, si ndio? Ameanza akisema ati ulikuwa unasema aje? Ni Murimi amemuuliza ulikuwa unasema aje? Yeye akajibu akamwambia ako OC na sioni kama nita manage kukam. Akamuuliza aje sasa, so utakosa aje kukuja sherehe yenye tulishapanga for long time na huyu mtu ako OC. Akiwa OC already anajua, already anaangaliwa na madaktari. Kwani wewe ndio daktari ukienda hapo kwani atapona? Huyo bibi yako akamjibu akamwambia basi tufanye aje, acha niende nimuone once then ndio ni kama. Akamwambia hapana, hiyo time ya kwenda yote unatoa wapi? We fanya aje, we come then utaenda kesho. Akamwambia sawa. Aha. Hii ni next day anamuuliza. Kwanza ni anamwambia hi. Murimi akamjibu hi tu. Akaanza mbona jana haki ulinifanya hivyo? Unajua sasa hata sijaenda kuona bwanangu haki. Ulinipea pombe nikalewa alafu ukatake advantage on me. Akamwambia hapana, mimi sikutake advantage, ni wewe mwenyewe uliniita na ukaniingiza kwa room ukiniambia venye bado umenipenda na ukinimiss. So mimi nilitake wapi advantage? Akamwambia oh, si mimi. Akamwambia ukweli, hata uliza marafiki zako, ni wewe mwenyewe uliniita na ukaniingiza kwa room na uka make sure ukaanza kusema ni kule. Aha. Muri huyo akamwambia so leo una plan aje? So nipeleke tuone bwanangu pale usi. Akamwambia oh, mimi siwezi kwenda, wala unataka niuliwe. Akamwambia sana nini nakuwa mgonjwa anawezi kupiga. Akasema oh, wewe fanya aje, come tuende hivi na beshte, tuende hivi tuchukue Brayo tuende na yeye ndio nikuwe na security. Akamwambia no problem. Hii siku sijui kama walikuja.
Hawakuja.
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 Ah, by then ndio hiyo anamwambia he, yenyewe naye ni mjanja. Yaani mimi kufika tu sijui mbona feelings zangu zinapanda tu the moment na kuona. Nikifika nikikuona tu nahisi feelings. Anamwambia ni juu tunapendana. Huo ni anaitwa aje Murini. Amemjibu ni juu tunapendana. Akamwambia aha, nataka tufanye kitu. Can we back together? Akamwambia yes, hiyo ndio kitu yote nilikuwa nangoja kwako. Akamwambia okay, just wait a bit, wait a minute. Huyu akitoka hospitali then arudi kwa nyumba yake, hapo ndio nitatoka. Akamwambia okay, no problem, I'm waiting.
For you love. Akamwambia aki I love you. Akamwambia I love you too. Hi, hi. How is your day honey? My day was good. Hi, hi. Mtoto ako aje? Eh? Hi, hi. Mtoto hafeel poa. Ni anamwambia mtoto hafeel poa. Akamwambia nini namfanya? Akamwambia sijui, wanasema ni malaria. Kwa hivyo mtoto ako ushago, wanasema ni malaria. Anamwambia okay, si apelekwe hosi mbio mbio. Akasema hakuna pesa. Aha, akamwambia acha nikutumie. Yes, nimepata, asante sana love. Akamwambia okay. Hi, hi. Alisharudi. Akamwambia ya, ndio leo amerudi leo. So na amerudi kama hana nguvu, but nipe tu time, nipe tu time kama mwezi moja hivi, then nitakustua venye kunaenda. Akamwambia no problem love, I'm waiting, usini kalishe sana. Akamwambia ina shida, nimekwambia lazima nirudi cause you are the lover of my life. Maybe Mungu alipanga ni wewe utanizika. Akamwambia of course, kwani unataka nani mwingine akuzike? Aha. Hapa amemwambia okay, hi, akujibu. Hi. Hii ni saa 3 za usiku. Hi. Kwani ushalala? Akujibu.
Saa 3 bibi ya mtu.
By the way, mbona hapa naona tu hapa mnaongelea, kwani unataka kurudiana na your ex? Naona tu hapa mnaongelea mambo ya kurudiana. Mnataka kurudiana? Na mbona hapa mnaongelea hizo story? Eh? Ulikuwa umesema ati anakuwekelea. Ya anti delete iko sawa? Ulikuwa umesema anakuwekelea.
Yeah.
Na hizi message. Ama pia mimi nimekuwekelea.
Painjo. Achana na mambo ya hii simu. Si tumekaa na wewe hiyo miaka yote, hizo siku zote. Hujawahi ona kweli.
Hata sijaiona ukweli. Sasa ukweli ni aje?
Hujawahi ona.
Kama simu inaongea ukweli, simu si inaongea ukweli.
Sasa huyu mtu tumepatana na yeye leo tena saa hii.
Ah ah.
Na amejua tu sikiza.
Wacha mambo yetu tumepatana na yeye saa hii. Wacha mambo yetu.
Sasa amejua mambo yetu ya mboma, ya nyumba.
Sasa nisikize nini?
Kwa nini sasa?
Kwa nini wewe unanishika? Kwa nini wewe unafanyanga hiyo mambo?
Tumeishi na wewe hizo siku zote. Naishingi na hii simu. Hujawahi ona kweli?
Mi simu yangu umepata. Kuna kitu umeona hapo? Bro, kuna nini mmeona hapo kwangu?
Acha nichukue anti delete simu yako ishaikuwa anti delete. Nisaidie simu.
Umepatana na mtu leo alafu anakupea maneno yangu ya mboma.
Ah ah.
Unasikiza vizuri kuliko venye nakwambia. Kwa nini tena?
Haya kuna.
Hatuwezi enda kusolve hiyo maneno tukiwa wawili.
Ah ah. Sasa tutaenda kusevu kwa nyumba aje? Aje. Kwanza wewe venye inasonga wewe, wewe.
Si tulipatana tukiwa wawili. Tukapendana tukiwa wawili. Sasa leo hii mtu tunapatana naye kwa barabara anatuomba simu, anachokora chokora, anaweza kukuonyesha vitu zingine.
We.
Lakini si ni issue yenye nyinyi wenyewe mlikuwa nayo. Mimi si ni kenye nimeangalia ni kenye mmeniambia.
Kwani kuna kitu amekuuliza wewe mwenyewe, si wewe umeanza kumuelezea mambo yako? Si wewe mwenyewe.
Lakini sasa mbona unaonekana ni kama unakubali hiyo maneno yake vile kuliko venye mimi nakwambia.
Si vile. Ni simu tu. Simu ndo inaongea ukweli. Yaani tu jamaa hana makosa. Simu ndo inaongea ukweli.
Wewe umekaa na hiyo simu siku ngapi? Ama miaka ngapi?
Ati siku ngapi?
Kutoka utoke usiku. Tangu utoke usiku umekuwa nayo.
Mimi sishughulikangi na simu yako.
Umewahi ona kitu?
Mimi wanga nakupea freedom.
Na basi nikuulize, huyu mtu amejua aje simu yangu?
Sawa, freedom. Amejua aje aje?
Andi anakuambia maneno
Si wewe umempea.
Si hizi message
na
Si wewe
ni zako.
unayafuatilia vizuri.
umempea, mbona yako ni yangu ni?
Si umeishi na hii simu miaka siku ngapi?
Hiyo simu sioni ikiwa na shida. Si ni wewe umenipea simu na ukaniambia the name of your baby dad.
Hakuna kitu.
Na hiyo ndio kitu mimi nimesearch tu hapo na nikaangalia.
Eh?
Ama
Eh, ni yeye amekwambia tu.
na kuangalia ndio wewe kwenye huku bwana wako alikuwa anasema na ndio tumepata. So mimi makosa yangu inaingilia wapi? Mbona unacheat? Kwani unataka kuacha bwana wako urudi huko? Juu by the way ni bro, mimi nakwambia utawachwa. Hii message nimeona hapa ni za kuachwa. Unataka kuacha bwanako?
Hizo ni za ile time aliyokuwa hosi.
Ah ah. Ah ah ah.
Time alikuwa usi. So hiyo time alikuwa usi ulikuwa unataka kumwacha.
Hapana, ni venye sikuwa na pesa ya kumanage mambo ya hapo nyumbani. Ni yeye tu alikuwa tegemeo. Wakati ameenda kulazwa hosi ningefanya aje?
Kwani hapo ulikuwa na shida nini?
Nilikuwa na shida ya hela.
Ati ya hela.
Sasa bro, nikuulize, mtu unakula, unaoga, unafua nguo, saa hela ndo shida, yani utoke pale nje uongee na baby dad, eh? Yani mi bro, mi huyu mwanamke huyu mwanamke mi
Hii ni ngumu. Mimi shika. Inamaanisha hata hayuko huko.
ay, yeye hayuko na mimi, hayuko na mimi
Hayuko kwa your relationship.
Nisamehe jamani,
story.
Hayuko in your relationship huyu.
Ah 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 ah, si eti kukusamea. Sasa nikusamee nini?
nisamehe. Acha kusikiza mambo ya huyu mzee, huyo atakuharibu.
Ah ah, wewe shughulika, wewe shughulika na mambo yako bana, wewe shughulika,
Hapana, tusiachane sababu ya
Nisaidie mic yangu.
wewe shughulika, wewe shughulika bana.
oi guy.
Nisaidie mic yangu. Fuata tu bwanako muongee.